Mtazamaji wa Simamia TV, tumekuja katika kijiji cha Nyakariba, kata ya Kasulo, wilayani Ngara, mkoani Kagera, nchini Tanzania, mara baada ya wananchi kututafuta kwa njia ya simu na kutuambia kwamba kuna tukio ambalo limefanyika katika eneo hili, jaribio la kuhamisha transformer, huku jambo hilo likileta taharuki kwa wananchi wa eneo hili. Na hapa niko na mkazi wa kijiji hiki, atajitambulisha kwa majina yake, lakini pia atatuambia nini ambacho kimetokea hapa. Naitwa nani?
Mimi kwa majina ninaitwa Kenneth Kefa, mkaaji wa kitongoji cha Kigina, kijiji cha Nyakariba, kata ya Kasulo, wilayani Ngara, nchini Tanzania.
Hebu tuambie nini ambacho kimetokea hapa.
Jana ndo tukakutana na hii changamoto ya kuja kuibiwa transformer. Hiki kitendo baada ya kuwa tumekiona mida kama ya saa 11, saa 11 za jioni, kweli wananchi hatukupendezwa na hiki kitendo, ambapo tulikusanyana kwa ajili ya kuja kuwahoji hawa mafundi ambao walikuja kuishusha hii transformer. Kwa maelezo ya hawa mafundi hawakutujibu vema, walituambia kwamba wao wanakuja kubadilisha foma iliyoharibika, wanaleta iliyofanya, wanatoa iliyoharibika, wanatuletea nzima ambayo inaweza ikawaka. Lakini sisi tulijiuliza, tukawauliza kwa nini mnakuja kuibadilisha, mlijuaje kwamba ni imeharibika na wakati hamjawasha umeme tangu mradi uanze? Nyinyi mlipandisha transformer, hamjaja kuwasha huu mradi, mnajuaje kwamba hii transformer iliharibika na wakati hatujaona harakati za kuwasha? Tumekuwa tukipewa ahadi na viongozi ambao wako madarakani kwamba wiki hii umeme utawaka, kesho umeme utawaka. Ndio maana unaona wananchi hao wote tumekusanyika kwa ajili ya hiki kitendo. Nafikiri tumelala hapa kwa ajili ya kuwalinda tangu jana, ndio maana bado vyombo vya habari na wananchi wote wamekusanyika kukuta tuko hapa tumewalinda hao watu.
Majina naitwa Fadhili Philemon Mpanju, ni mkazi wa kijiji cha Nyakariba.
Tueleze nini kimejiri hapa.
Tokea jana saa 12 jioni nikapigiwa simu na mzee mmoja anaitwa Mzee Damiani kwamba tushirikiane tuangalie namna ya kukomboa jahazi hili. Sasa transformer ambayo tulikuwa tumefungiwa kwa kujua kabisa kwamba umeme unakaribia, maana mtu akishaona transformer anakuwa na imani kwamba sasa umeme unakaribia, imo inashushwa. Na tumehoji, tunaambiwa sasa tunataka kufanya kubadilisha, lakini hakuna mabadiliko yaliyofanyika, maana transformer zote mbili iliyokuwa imeletwa kutoka Mlenge kama wanavyodai wenyewe waliokuwa wamekuja na inayopakiliwa zote zinaondoka. Kwa hiyo tulipokuja sisi tulizuia, tulishirikiana tukazuia, iliyokuwa imeshushwa ilifumuliwa nyaya zote ikashuka chini, na hiyo nyingine ilikuwa kwenye gari tukaamuru zishushwe kutoka kwenye gari, sasa waziweke chini. Baada ya kuziweka chini, sisi tulichokifanya tulianza kuwasiliana na viongozi mbalimbali. Kwa kweli kuanzia jana sisi hatujamuona mwenyekiti wa kijiji mahali hapa na ni jirani wa eneo hili. Lakini pili, hatujamuona diwani na nadhani atakuwa na majukumu au la, hatujaelewa ni nini kinaendelea.
Ila taarifa
na taarifa anayo kuanzia jana, kwa sababu mtu wa kwanza kupigiwa simu ni diwani wa kata hii, akasema kamateni hao, sina taarifa nao, lakini baada ya saa akasema waachieni, nimeshawasiliana na uongozi. Sasa taarifa kama hizo zinawakanganya wananchi, wakati mwingine wameshachukua maamuzi ya kupata hatima ya mali za kijiji hiki zinaenda wapi. Kwa hiyo kuanzia jana hiyo hatujamuona mpaka leo. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji hatujamuona, isipokuwa mtu anayetupa ushirikiano ni mtendaji wa serikali ya kijiji hiki cha Nyakariba. Nadhani na OCS amefika kwa leo kwa ajili ya kuhakiki kwamba vijana ambao walitumwa kubadilisha au kubeba transformer hizo wapo salama na gari lao na kila kitu. Na sisi tumeweka ulinzi shirikishi kuanzia jana, vijana wa baba, watu wote tumelala hapa kwa ajili ya tukio hilo. Na hatimaye sasa ninyi waandishi wa habari, kwa sababu mmefika na kuchukua matukio haya, niombe rai kwa serikali yetu tukufu ya Tanzania chini ya uongozi wa Mama Samia watukumbuke.
Sawa, lakini lazima zile marekebisho yote ya msingi ambayo tuliwaandikia kandarasi warekebishe, wanatakiwa warekebishe ili tusilete athari katika jamii ambayo hizi nguzo za miti zinapita.
Naomba tusikilizane. Kwanza nakushukuru sana kwa kuendelea kuleta majibu ambayo yanatufariji. Lakini na mimi naomba nitoe ushauri mmoja. Ninyi mmekuja asubuhi hii, sisi tumelala hapa tangia jana. Mimi nimepigiwa simu kutoka Kumnazi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, kwamba Nyakariba pale senta kuna taharuki. Mimi ni nani niingie ndani nilale wakati wananchi wangu wako wanatabika? Nikajitabisha, nikatoka Kumnazi, nikaja hapa kuangalia kinachoendelea. Tukaazimia tulale hapa kwa amani, na pengine kama nisingekuwepo na viongozi wengine mkakuta gari limepasuliwa au watu wamezulika, sasa hivi tusingekuwa tunaongea kirafiki. Tunaongea kirafiki kwa sababu umekuta tumetuliza amani na mambo yanakwenda vizuri. Ushauri wangu sasa, ndugu mwakilishi wa TANESCO, mpigie simu mama yetu mkurugenzi wa mradi huu. Ukishamaliza kumpigia simu utuletee majibu hapa sisi wananchi ya kutufurahisha. Kwa nini nimeshauri hivyo? Nafikiri kama miezi mitatu iliyopita kuna kiongozi sitamtaja, itakuwa ni siri ya kambi ya moyo wangu, aliniambia hivi, ameshawasiliana na huyo mama, ndani ya wiki mbili, ndani ya wiki mbili atakuwa ameshawasha umeme. Aliniambia mimi na aliwatangazia baadhi ya wananchi hawa. Sasa hivi naingia kama miezi 6 hatujapata tena mrejesho. Sasa tunaona kama kuna hali ya udanganyifu na nini. Sisi mkuu, kijiji chetu cha Nyakariba tuna imani na nchi yetu, tuna imani na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nipende kutoa shukrani zangu za dhati sana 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 kutoka katikati ya moyo wangu. Katikati ya moyo wako. Ya moyo wangu. Ndio maana wananchi wa Nyakariba mimi nawahusudu sana sana sana, nawahusudu mno. Kwa sababu kila kitu kikitokea mnafuata nini? Utaratibu. Kila kitu kikitokea mnafuata nini? Utaratibu. Mnafuata ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi mpaka mambo yanafanyaje? Mambo yanakuwa mazuri. Mara nyingi nimekuwa nikisema kujichukulia sheria mkononi ni kosa kisheria.
Tusingefurahi zaidi bila kusikia kauli yako ya mwisho kama serikali, kwa sababu tumekuwepo hapa tangia jana eneo la tukio na mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata patano la pamoja. Viongozi wanaotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi wameshakuja na tayari tunaanza kupata hatua za kiutekelezaji, na sasa kama sikosei, nguzo hivi ndani ya dakika kama 5, I mean transformer ndani ya dakika 5 itakuwa ishapandishwa. Lakini pia nishukuru watu wa TANESCO kwa uamuzi wao mzuri, wametueleza kufikia Jumatatu watakuwa wameshawasha umeme, na sisi kwa sababu tuna imani na serikali ya mama yetu Samia, na wao ndo watendaji na wao ndo wanamwakilisha hapa.